Na Ice Boy, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava. Na sasa hivi bwana Ice Boy yuko kwenye media tour, na safari hii bwana amekuja na mtoto mzuri wa kizungu anaitwa Lilo kutoka Europe, na ni kati ya harakati zake za kutaka kuufikisha muziki wake wa Bongo Flava international zaidi. So tuko naye huyu hapa Ice Boy.
Eh bana, unyama, tuko tunafanya media tour ya kazi zetu. Tuna kazi mpya msanii hapa anaitwa Lilo. Anatokea Europe, Austria, lakini yuko Bongo kwa muda zaidi ya miaka 2 sasa hivi, naenda mwaka wa 3. Na ameanza kufanya mziki wa Kiswahili, ni Bongo Flava, Afrobeat, amapiano, miziki yote ya Afrika anafanya, ni mwimbaji mzuri sana. So tuko kwenye media tour na lengo kuu ni kujaribu kupeleka Kiswahili mbali na kufikisha mziki wake pia mbali, lakini mziki wangu pia na upeleka mbali zaidi, kwa sababu unavyozikuta rangi hizi zinapeleka mziki wangu nje pia. So ni sehemu ya promotion ya lugha yetu ya Kiswahili, ni sehemu ya promotion ya culture, sura zetu, hata wadogo zetu watakapokuja watukute wazee waonage mablaza walipambana. Yeah.
Umesema anaitwa Dilo.
Lilo.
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 Lilonga.
Eh.
Salute sana. Ice Boy umekutana naye wapi?
I don't speak Swahili, but I was meeting him in Dar es Salaam.
Okay. Where
Like, we were in a club, and yeah, like we saw each other before in Arusha, but we did not really talk.
Yeah.
And then here in Dar es Salaam, we were talking the first time. Yeah, that's how we met.
Bwana Arusha zile round zile.
Yeah. Arusha mimi nilikuwa na kazi nafanya, lakini nikabahatika kukaa kama mwezi mzima na nilishoot video kule, kwa nilikuwa naenda out club na kila sehemu. Nilikutana na huyu Arusha club, lakini hatukuongea kwa sababu, lakini nilijua kuwa ni mwanamuziki. Ila alivyokuja town tulikutana tena necessary time tukiwa katika starehe pia na katika kukaa kuongea, na ikaonekana ni anafanya muziki na ni mtu ambaye tunaendana vibaya. Lakini pia huyu hapa alikuwa ni rafiki yangu before. Kwa hiyo tulivyoonana siku hiyo akaonana na Elo ambaye yeye anaongea Kijerumani pia, umenisoma. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sisi kujuana na kuanza mishemishe kama miezi miwili iliyopita. Yeah.
Umeniambia ni video vixen.
Alikuwa vixen kwenye video yangu, lakini waga shoot vixen. Yeye ni dancer na anafanya biashara zake zingine, lakini professional kabisa ni dancer, yani ana dance miziki yote. Anapenda sana Afrobeat. Ukipita katika sehemu yake ya mitandao ya kijamii utaona amedance challenge nyingi sana za nyimbo za Afrobeat, lakini pia alinibariki mimi, yani kama special kwenye video yangu, na kama unavyoona video ya wine ile, na hamna mbongo ambaye anawekaga wazungu wazuri kwenye video. Huu ndo mzungu wa kwanza mzuri kwenye video unazozijua wewe zote yani. Yeah.
Salute sana. Na by the way nimeona you love Tanzania.
Yes. Yes, I love Tanzania.
Okay.
I cannot talk about details actually, but like actually it was just nice experience. I think we can like we have like profit from each other. We supported us. He showed us like a lot of things in Tanzania that we wouldn't experience without him. So it was like we are just sharing what we can give to each other.
Yeah.
Big up. Hatari sana. Ameongea.
Yeah, umesikia? Unaenda due. Hatari.
Sasa huyo mrembo Lilo bwana ambaye yuko na Ice Boy tumepiga naye pia mastori na ametuchana kuhusiana na wimbo wake mpya ambao unaitwa Tunafanana, na humu ndani bwana ameimba Kiswahili lakini ameweka na Kizungu kidogo, na katika wimbo huo bwana ameelezea kuwa yupo Tanzania kwa muda mrefu na anaamini katika kufanya kazi ya muziki nchini Tanzania. Lilo.
Weeks ago, I dropped my first single, Tunafanana. Yeah, it's about love. We were recording it in Zanzibar with Hunter Nation. Ice Boy was writing, also Mapunch, everyone. Eliza was there, like we just did it together. Yeah, but like a lot of things are coming. It was just like the start for me. Yeah, but we started good.
Yeah.
Yeah, we did. Yeah, and I'm Lilo. I'm from Austria. I'm 22 years old. I'm here since 2.5 years now, and I will be here like always. I'm just stay here for good.
Kwa muda gani utakuwa Tanzania?
For life? Yeah, of course.
Right.
Yeah, I want to stay here. Like it's already safe that I will stay here. Deal.
Said, do yo, should stay here for life, yo. So we have another Tanzanian. Ukisikiza nyimbo ina mashairi ya Kiswahili mazuri, yani kaimba kwenye ile lafudhi ya Kiswahili kabisa, na ndio kitu ambacho pia mimi mwenyewe kimenivutia kwake, kwa sababu Niko kwenye game muda mrefu, nimekutana na wasanii wengi ambao pia wanaimba, lakini kikubwa unajua unavyokutana na wasanii pia mimi ni mtu ambaye waga wa tofauti. Naangalia vitu vingi, naangalia roho, naangalia unyamwezi, naangalia mtu tunakaaje naye, uswahili hamna sana, hatufuatiliani. Kwa ni moja kati ya wasanii ambao mimi mwenyewe nimempitisha hata kwenye game letu, ana uwezo wa kupata nafasi kubwa na ana uwezo wa kupata mashabiki wengi kwa sababu anajua na ana sauti, anajua kuimba Kiswahili vizuri. Wazungu wengi hawawezi kuimba Kiswahili vizuri, lakini yeye amekuwa ni mtu fulani wa tofauti, amenishangaza yani, yeah.
Unataka kuniambia msanii wako huyu?
Sio msanii wangu, ni msanii ambaye mimi na deal na kazi zake na yeye ana deal na kazi zangu pia. Kwa tuna deal na kazi za kila mtu. Kama ulivyosikia wanavyokuambia, tuna push kila kitu. Mimi vitu vyake huyu ni vyangu na yeye vitu vyake ni vyangu mimi, na huyu naye ni hivi hivi. Kwa ni sehemu ya kama crew yetu.
Fans? Yeah, just like keep on supporting me, like you already support me, like the support you guys show me, it's like really crazy. And just like together we can go big, like we need to support each other, and that's how we can make it like for life. Yeah. Because I'm here to go big. So, yeah.
Sasa katika udambu udambu na kufukunyua fukunyua bwana, tukataka kujua huenda ndugu yetu Ice Boy kajiopolea mchumba wa kigeni kutokea nchini Marekani. Tukataka kufahamu kwamba kati ya wazungu hao wawili ambao tumewaona hapo ni yupi ambaye ni mpenzi wake.
Yupi nani shemeji?
Hapana. Uh-uh. Not Jumeji. We're just friends. Like they're also just friends.
Yeah.
Nothing more. We're one family, but that's it.
One
He is good.
Yeah, but we're still friends. Like he's my brother. I would never date my brother, right? Would I? Hapana. So we're just family. Like we support each other every day.
Yeah.
We're there for each other, and that's, I think, the most important thing. Like
In life, yes.
it's my brother. So never, really not.
Bwana kataa.
Ni kweli.
Amekuwa kama Masha Love naye anakataaga.
Ah, no, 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 no. We are too real, bro. When it comes to life, we are too real, yo, you know. So kwa sababu ya media hatutaki kiki, hatuko kwa sababu ya kutaka watu. Mimi siwezi kutumia wazungu kwa ajili ya kupata mileage kubwa. Nafanya kazi. Hawa kama wanavyokuambia, huyu ni rafiki yangu na ni mdogo wangu amekwambia. Umenisoma, na ni dada yangu pia kwenye upande mwingine. So we treat each other like we family, yo. Something like that. Yeah. Yeah.
Any comment?
I can just repeat what they were saying. Like we are just a big family, but love, but like just like friends and.
Huyu bwana. Huyu bwana.
Huyu bwana, huyu vipi kwani?
Okay. So Ice Boy na marafiki zake.
Yeah. Me with my gang. It's Aries gang. Yeah. Tunaitwa Aries. Ndio gang letu sisi. Yeah.
Family. Nothing more.
No kiss, no love.
Hapana. Uh-uh. Yeah, love, but in a different way.
Love you okay.
Did I kiss them?
Hug.
Like we hug each other, we are friends, you know?
Just friend, yeah.
We love each other, but not in a lovey love way, you know?
Sharing.
We share everything. Like, no.
Oh.
Oh my God. Don't say it that way. No, we're just family, you know? Like we survive together, we fight together for our dreams, and we support each other. But not the love in a way you think it is, maybe. It's just friends and family. Yeah.
Mungu tupo.
Muendelee kuwepo.
Mara ana mtoto wa kizungu.
Yeah, tu ndo kawaida yao. Hata huyu nilivyoshoot naye video, kwa sababu video yetu ilikuwa ni ya wedding day. Ni kama wedding, tulikuwa tuna wedding, yani ni ya ndoa. Kama sehemu nilifunga ndoa Arusha huko. Ah, basi nilipopandisha hilo picha, nilipigwa vizinga. Wana huyu jamaa kashaokoka huyu. Umenisoma, lakini all in all wabongo wajue kwamba we are different. When we meet each other we just looking forward, tuangalie nini kinaweza tukakizalisha kikawa impact kubwa, sio mapenzi tu, kwa sababu mapenzi yanafanyika tu. Mimi mapenzi nayafanya muda wote ule, yani sio deal kwangu. Na ndio maana hata hujawahi kutaga nahangaika na mademu mimi hata siku moja. Ushawahi kuta nahangaika na mademu? Kwa hiyo kwa sababu sina uhaba wa mapenzi, yani mapenzi nayapata muda wote. Lakini kupata ile mtu mwenye upendo wa kweli ambao anaweza akakupiga tagi ni kazi, ndo kama hawa sasa ndo nawakuta ndo watu wale ambao hatari kabisa. Wana upendo wa kweli kutoka moyoni Na kama kuna sehemu ukimess up wanakuchana.
Kama mapenzi ugonjwa wa macho mi kabisa kengeza, na kachanguoni ndo kikulacho ni huyo kanimeza, na sitaki nishauriwe.
Lakini pia bwana Lilo akatuelezea wasanii ambao anawapenda zaidi hapa nchini Tanzania, akiwemo pamoja na Mbosso, na anatamani sana kufanya naye kazi.
We like love Mbosso, yeah, and Diamond, but like I really like Mbosso. Yeah.
Why Mbosso?
I just like it. Like I really like Bongo Flava, and I love like he got crazy lines and crazy melodies. I really love it. Just everything about it. Yeah. He's very talented. I was here already, but it was like 2 years ago.
Alikuwa yuko hapa hapa miaka 2 iliyopita.
Like I came here 2.5 years ago. So it was here just with friends, and I was like, oh wow. Yeah.
Alisikia na marafiki.
Unasema?
Mbosso mara anapendwa na wamama, mara amefichwa, mara wazungu tena, au Mbosso huyo.
Tukamtafute Mbosso tumletee.
Tutamletea, he will bring you Mbosso.
Fresh, asante.
But don't hide him like somewhere.
No, no, I will not.
Then we was finding him for more than 2 months now.
It's okay.
He was somewhere with a big sugar mommy.
Really.
Yes, the whole country, the whole people in our country, they was chasing him. And then we found him now when he's coming. Imagine then.
Sawa.
He will disappear.
Okay, sawa, ndio iko hivyo. Esma Dangote, Sinza pale vitambaa nini, unyama. Daiso Stores Asia, unaweza ukafollow Instagram Daiso Stores, wako Bamaga opposite na chuo cha ustawi Due Santana.